Ataokolewa. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni, ataokolewa. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni.
Sawa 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 sawa, hao ni wanakwaya ambao nawaongoza mimi kwa siku ya leo, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kujua nini siri ya wao kuweza kuimba vizuri hivi akapela, lakini mavazi yao yananikumbusha Agano la Kale, kipindi ambacho kina Esther walivaa hivi. Labda siri ya hiki ni kipi, tungependa kujua kutoka kwao. Nani ambaye nitaanza naye hapa? Nianze na huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Jennifer Kimweri.
Jennifer Kimweli, mtoto wa Zumbe Kimweli.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa, unatokea shule gani?
Mkwakwani Sekondari.
Mkoani Sekondari, ipo wapi? Tanga mjini, eh?
Tanga mjini. Ndio.
Sawa, kwa yenu hii inaitwaje?
Ni tawi la UKWATA Mkwakwani Sekondari kwa
Okay. Mnaenda kushiriki ama kupambana ama kushindana na wenzenu. Nini maono yenu?
ushindi.
Ushindi. Kwa nini ushindi?
Sasa tumejipanga vizuri sana.
Katika historia yenu mashindano mara ngapi mmeweza kuwa washindi?
Tulishiriki mara moja na tukawa mshindi hiyo hiyo mara moja.
Mshindi mara moja hiyo hiyo.
Ndio.
Sawa. Tunaona kina dada kwa kina kaka. Kina kaka ni wachache kuliko kina dada. Nini kinachosababisha kina dada wengi kuliko kina kaka?
Kwa kweli boys wako nyuma kabisa kwenye haya mambo, ndio maana tuko wachache hata hivyo.
Ni kwa nini?
Wao wenyewe tu yani hawana ile moyo wa kushiriki kwenye mambo kama haya. Kwa hivyo walimu tunaomba huko watie moyo wa boys washiriki.
Sawa, ukipata fursa ya kukutana na Askofu Dr. Msafiri Joseph Mbilu ambaye alikuwa anazungumza na nyinyi muda si mrefu hapa, utamwambiaje juu ya kuweza kuwashawishi vijana wa kiume kuingia ama kujiunga na kwaya?
Kwa vijana wa kiume wawashawishi tu katika makanisa yao huko, maana boys wanaonekana huko nyuma. Hata kama kanisani pia ukiangalia kina mama wako mbele mbele kidogo, boys hawapendi haya mambo. Kwa hiyo waandae shughuli ambazo itahusu boys zaidi ili wapende.
Na Pasaka ya pili tunaona kwamba Yesu aliila pamoja na wanafunzi wake wakati anaandaa Pasaka hii ya tatu ya kifo chake, na alisema ya kwamba siku ya tatu nitafufuka kama inenavyo
Sawa, mimi nimalize na kijana. Kijana, habari ya kwako? Unaonaje mapambano ambayo unakupambania?
Mapambano tumejipanga vizuri na tunatarajia ushindi.
maandiko. Na tunaona kwamba tangu Ijumaa ilikuwa ni siku ya kuteswa, kusulubiwa, kufa na kuzikwa.
Basi kila la heri. Naam, hao ni vijana kutoka shule ya sekondari Mkwakwani ambao unaona wamevalia magunia lakini wamevaa kiutamaduni wa Kiafrika.
Jumamosi ikawa ni siku ya utulivu, kutafakari ukombozi wetu. Jumapili leo imekuwa ni siku ya shangwe kubwa kabisa kabisa ya kwamba amefufuka kutoka kwa wafu.
Na yote katika yote nikwambie tu wanaelekea kwenda sasa kupambana ama kwenda kushindana.
Na tunaona ya kwamba katika haya yote ambayo yamefanyika, yalikuwepo mambo ya kizushi yaliyozushwa na wale walinzi ili kuweza kufunika ule ukweli wa kimungu, lakini yote kwa yote Mungu alipangalo huwa linakuwa.
Unajua mashindano yana siri moja na kubwa katika mashindano ni kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. So what to do ni kwamba tusubiri hapa tuone kwamba kile ambacho umetuambia kwamba walishiriki mara moja wakashinda ndicho ambacho kinaenda kutokea tena ama vipi.
Yesu akafufuka. Wakajaribu kuziba na kufunika, lakini ikawa ni ngumu.
Hao ni Mkwakwani Sekondari UKWATA, wapo hapa kwa ajili ya kuweza kwenda kutumbuiza.
Na tunaona kwamba baada ya wanawake wale watatu kwenda kule kaburini.
Mimi nikwambie tu baki hapa.